Licha ya kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids kugotea nafasi ya tatu kwenye ngao ya jamii, ikiwa ni ufunguzi wa msimu wa 2024-25 unaotarajiwa kuanza Agosti 16, 2024, lile striker refu kuliko goli Steven Mukwala limezua gumzo kubwa kinoma noma. Gumzo kubwa ni kutokana na uwezo wake wa kufunga kwa miguu akiwa ndani ya 18 kutokana na kukosa nafasi zaidi ya mbili kwenye mchezo wa kusaka mshindi wa tatu uliochezwa uwanja wa Mkapa dhidi ya Coastal Union Agosti 11, 2024. Kwenye mchezo huo Simba ilipata bao la mapema dakika ya 10 lililofungwa na Saleh Karabaka. Bao hilo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo na kuifanya Simba iibuke na ushindi mazima, lakini striker refu kuliko goli Mukwala alikosa nafasi nyingi za wazi, na miongoni mwa hiyo ni ile ambayo alikuwa yeye pamoja na kipa wa Coastal Union Juma Ramadhani. Mwisho pigo lake liligota kwenye miguu ya Juma Ramadhani ambaye katika hili anastahili pongezi, na mpira huo ukawa ni kona, jambo ambalo lilizua gumzo kila kona. Ikumbukwe kwamba Mukwala alitambulishwa kwa mikwara mingi na semaji la Simba Ahmed Ally, ambaye alisema kuwa kuna striker refu kuliko goli, yeye haruki ni wa kwenye mipira ya juu, jambo ambalo limezua gumzo kubwa, huku watu wengi wakihoji kuhusu uwezo wake. Miongoni mwa waliohoji hilo ni pamoja na Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, ambaye aliposti video ya Mukwala akikosa bao hilo na kusema kuwa shambuliaji la bilioni 7. Tusubiri na tuone, bado ni mapema sana kumhukumu mchezaji huyo kwa kuwa ligi inaanza, hivyo uwezo wake utaonekana pia. Naitwa Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe, place to be.